Mambo vipi mwanamichezo? Baada ya mchezo wa Young Africans kwa siku ya jana kushindwa kuchezeka kutokana kwamba na mvua zinazoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam, mechi ikabidi isogezwe ipigwe leo majira saa 10, lakini ni baada ya majira saa 6 mchana viongozi kufika na kukagua hali ya uwanja, kama inaruhusu mechi ipigwe basi itapigwa pale pale Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya JKT Tanzania. Sasa basi Azam FC bado wanazidi kuanzisha vita na Young Africans. Haya, hivi ni vita vya Azam FC na Young Africans, ni hatari tupu. Young Africans imetuma ofa kwa wachezaji hawa katika klabu ya Azam FC: Kipre Junior, Gibril Sillah, James Akaminko. Hao ni wachezaji ambao Young Africans wanawahitaji. Lakini pia Azam FC wamejibu mapigo, wametuma ofa kwa wachezaji hawa katika klabu ya Young Africans: Djigui Diarra, Stephane Aziz Ki, Clement Mzize ambaye tayari hadi Young Africans wamekiri kupokea ofa kutoka Azam FC. Lakini pia Pacome Zouzoua na Khalid Aucho. Vitani atashinda nani? Vita hizi ni ngumu kweli kweli. Azam wanahitaji wachezaji top quality players wote wa Young Africans. Djigui Diarra mlinda mlango, Aziz Ki ni top scorer hadi hivi sasa, Pacome Zouzoua nyota tunafahamu kiwango chake, Khalid Aucho engine ya Young Africans. Lakini pia Young Africans wao wameamua kuvuta Kipre Junior, Gibril Sillah, James Akaminko. Unadhani vita hii atashinda nani? Azam FC au Young Africans, au wote watabaki na 50 kwa 50, kila mtu abaki na chake? Unadhani Young Africans wanaweza kumruhusu Djigui Diarra, Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Khalid Aucho kwenda kucheza pale Azam FC? Au unadhani wachezaji wenyewe wako tayari kwenda kucheza Azam FC wakiwa wanafahamu ni timu ambayo haina mafanikio makubwa, na licha kuwa wana timu bora huwa hawapati mafanikio kama wanayotaka wachezaji? Siku hizi wachezaji wengi wanawekeza kwenye timu ambayo wanaona watacheza, watafanikiwa, lakini pia watapata burudani kubwa na watapata sapoti kubwa ya mashabiki. Sasa Azam na Young Africans ni vitu viwili tofauti kabisa. Je, Kipre Junior, Gibril Sillah, James Akaminko atagomea kutoka kwa matajiri wa Chamazi kuja kuchukua vikombe ndani ya kikosi cha wananchi?